Faida zinazoweza kupatikana katika hadhara kama hizi, hadhara za maadhimisho ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumbukumbu ya hijra ya Bwana Mtume, mwaka mpya wa Kiislamu ambao ndio tunauadhimisha huu, wazee wetu. Lakini hapa nikisema wazee simuoni mzee, labda kakaangu Shekhe Jongo, lakini Shekhe Jongo naye atakuwa amepokea, amesikia kutoka kwa mashekhe waliomsomesha faida na hadhara hizi zilileta mageuzi gani katika jamii. Mmojawapo, ukihesabu kutoka Somalia, hii pwani ya Afrika Mashariki, Somalia ni Waislamu 100% wote, hakuna kafiri hata mmoja. Kuja Ethiopia, okay, Ethiopia tutasema masahaba wa Mtume walifika kabla hata ya hijra ya Madina, lakini kwa Mombasa, Zanzibar yenyewe, Komoro na kwingineko, 90% ni Waislamu. Lakini swali la kujiuliza, wameupataje Uislamu? Wameingiaje ndani ya Uislamu? Kitu gani kilisababisha wakawa Waislamu? Utakuta ni hadhara za maadhimisho ya kuzaliwa Bwana Mtume na makundi ya dhikri ndio ilisababisha hii. Huwezi ukazibeza juhudi hizi. Kama sio juhudi hizi ambazo leo zinaitwa uzushi, basi watu wote tungekuwa makafiri. Nadhani liko la kujifunza. Sina hakika kwa wenzetu ambao mara nyingi wanatembea na pepo mifukoni, maana kuna watu sasa hivi wanatembea na pepo mifukoni, wanamuingiza wanayemtaka, wanamtoa wanayemtaka. Sasa hao wanaotembea na pepo mifukoni, sijui Uislamu wetu huu Mwenyezi Mungu ataukataa, atatutia motoni kwa sababu tumesilimu kwa njia za bid'a? Hapo ndio sielewi. Mashehe watatufafanulia zaidi biidhnillah tabaraka taala.